Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni katika shule ya sekondari ya Al-Hikma Boys inayopatikana katika maeneo haya ya Mikwambe, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya shule ambayo inamilikiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tumekuja katika shule hii kwa lengo moja tu, kama ambavyo tufahamu, ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana kitaaluma katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na matokeo ya kufurahisha zaidi ni matokeo ya kidato cha nne ya mwaka jana, ambapo katika shule hii kulishuhudiwa zikipatikana Division 1 61, Division 2 zikipatikana 18, katika wakati ambao hakukuwa na Division 3, 4 wala 0. Siri ya mafanikio yao ni nini? Wamewezaje? Shule hii ina kitu gani cha tofauti, hali ambayo imesukuma kiwango kikubwa sana cha ufaulu katika matokeo ya kidato cha nne cha mwaka huu? Lakini je, msimamo ambao wameupata mwaka uliopita wataendelea nao ama ikoje? Yote tutayafahamu tukienda kukutana na mkuu wa shule hii Mr. Suleiman aweze kutuambia, je, yaliyomo yamo? Naitwa Mwana Maalim Mashi, nifuate. Na mtazamaji wa Kishki TV, alhamdulillah tayari nimekaribishwa na nimefika moja kwa moja kwa mkuu wa shule Mr. Suleiman hapa tuweze kuzungumza naye mengi sana ambayo tunahitaji kuwafahamu kuhusiana na shule kwa ujumla wake. Kwanza ni tumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika shule yako. Tunaona alhamdulillah matokeo ya mwaka jana na miaka mingine mara zote huwa mnafanya vizuri. Hongereni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana alhamdulillah. Si kazi ndogo, lakini ndio hivyo kupambana. Alhamdulillah, tunashukuru, tunakwenda, tunasimama vijana, mambo yanakwenda. Naam.
Moja kati ya matokeo ya kushangaza kabisa ambayo yaliwafurahisha wengi wapenzi wa shule hii, kwa maana wazazi, tumeona ni matokeo kidato cha nne mwaka jana tukishuhudia Division 1 takribani 61. Hakukuwa Division 3, Division 4 wala 0. Tuanzie hapa mwalimu, tuambie, si rahisi kwa namna hiyo, kwenu mliwezaje? Siri ya mafanikio ni nini?
Mafanikio yetu kwanza yanatokana na uongozi wa taasisi yetu Al-Hikma Foundation. Unajua shule yetu Al-Hikma Boys tuko chini ya Al-Hikma Foundation, chini ya usimamizi wa rais wetu Sheikh Abdul Qadir na mkurugenzi wetu Sheikh Nurdin Kishki. Uongozi wao kwa kweli umekuwa ni dira kwa maendeleo ya shule yetu hii. Wao wamekuwa wanatoa miongozo na wanaisimamia na wanaifuatilia. Ama kwa hakika tukizungumzia mafanikio basi ni jambo la msingi kuwazungumzia wao kwanza. Alafu jambo la pili, alhamdulillah, vijana wetu wana nidhamu. Tumejaribu kujenga nidhamu kwa taasisi yetu hii Al-Hikma Boys, kuanzia vijana wetu, walimu wetu, wafanyakazi wetu, wote wamekuwa na nidhamu ya ufanyaji kazi. Vijana wanasimamiwa ipasavyo katika swala zima la kujifunza na walimu ambao ni mahiri. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo wallahi imetusaidia kupata matokeo ambayo tunayaona sasa. Shule yetu sisi ni integrated school, yani mchanganyiko kati ya masomo ya sekula na masomo ya dini. Masomo ya dini hapa kwetu yanachukuliwa katika nafasi ya juu sana, kama vile masomo ya sekula yanavyochukuliwa, kwa sababu misheni ya shule yetu hii, dira ya shule yetu ni kujaribu kuandaa wataalamu ambao ni wacha Mungu. Huwezi kuandaa wataalamu ambao ni wacha Mungu bila kujua hiyo dini. Kwa hiyo waanzilishi wa shule hii waliliona hilo na wanalisimamia hilo. Kwa hiyo masuala ya dini yamepewa nafasi kubwa sana. Madarasani tunafundisha masomo ya tarbia, kwa maana masomo ya msingi, fiqh, hadithi, tunafundisha vijana usul sunna, Sira, yote wanafundishwa darasani kama masomo mengine. Maanake mwalimu anaingia kama masomo mengine. Lakini pamoja na hayo tunahifadhisha vijana Qur'an kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, wote wanahifadhi. Wanahifadhi wakati wa asubuhi na wanahifadhi wakati wa jioni. Kwa mwanafunzi anayekuja hapa, kwa maana ya kuonyesha jinsi gani tunatilia mkazo wa masomo ya dini, at least kwa mwanafunzi ambaye anakuja shuleni kwetu ajui kabisa labda kusoma Qur'ani, kwa mikakati ambayo tunayo, at least mwanafunzi huyu akimaliza mwaka wa kwanza kama ni form 1, at least awe anaweza kusoma Qur'ani na ameweza kuhifadhi at least juzuu 2. Utaona jinsi gani kazi ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo kwa uchache sana mwanafunzi akianza kwetu mpaka afike form 4 awe at least na juzuu 8 kahifadhi, lakini masomo mengine ya dini awe anayajua. Akirudi nyumbani anaweza kutegemewa. Ikitokea msiba atauongoza msiba kwa sababu kila kitu anakijua katika masuala ya misiba. Ikitokea masuala ya dua anajua dua itafanywa nini. Masuala yote ya msingi. Hata swala zima labda kutoa hotuba za Ijumaa, vijana wanatoa hotuba za Ijumaa, anaweza akirudi nyumbani akasaidia kutoa hotuba katika misikiti ya jirani katika majumba yao. Tuwatoe shaka wazazi na walezi kuhusiana na usalama wa watoto wao hapa. Hali inajulikana kweli, mazingira yamebadilika sana, makuzi ya watoto ni muhimu sana na wazazi wanaliangalia kwa karibu sana. Alhamdulillah, sisi tunajitahidi sana kuwalinda na kuwasimamia vijana. Sehemu kubwa ya shule hii iko katika CCTV kamera, kwa maana kila kitu kinaonekana kila mahali kinapotokea. Hiyo ni hatua ya kwanza tunayofanya, lakini tuna walinzi wa kutosha kuanzia asubuhi mpaka usiku wakati watoto wamelala. Ndani ya mabweni huko kuna walezi wanasimamia vijana, lakini pia isitoshe tuna walinzi katika mabweni kuhakikisha kwamba vijana wanaishi katika hali ya usalama, wanafuata taratibu na maadili ambayo yanawaongoza wao. Hilo ni katika eneo la usalama wa watoto na ulinzi wa watoto. Katika sehemu ya pili kuhusiana na masuala ya chakula, alhamdulillah nina uzoefu wa muda mrefu katika swala zima la kusimamia shule hizi za bweni. Tuko vizuri kwa masuala ya chakula. Vijana wanapata chakula kizuri, safi kabisa. Bahati nzuri, kwa mfano sisi hapa tuna bakery ya shule, tunatengeneza mkate wenyewe kila siku, wanakula fresh mkate asubuhi na chai. Mchana tuna bustani zetu za mboga pale. Tunalima mboga wenyewe, wanapata chakula, wanapata mboga, matunda kila siku. Kwa hiyo kwa upande wa chakula alhamdulillah tuko vizuri na vijana wanafurahia hilo. Lakini kama mlivyo tutakavyopita tutaona tena tuna majengo mapya tunajenga sasa hivi kwa ajili ya kujenga shule mpya kabisa. Lakini bado alhamdulillah inatusaidia, tunaendelea nayo, lakini nafikiri baada ya miaka miwili mitatu watu watakuja kuona kitu tofauti kabisa, kama vile wanavyojua Al-Hikma Foundation ilivyo. Shehe penda vitu vizuri na nia yake ni kutengeneza shule nzuri ambayo Waislamu wote wataleta watoto wao hapa kwa ajili ya kupata elimu ya dini na kupata elimu ya sekula.
Naona mazingira yanavutia sana. Hili jengo ni la nini hili? Jengo hapo nyuma.
Hili lilikuwa ni bweni tunalitumia, lakini kwa sasa hivi tuna vijana wanahifadhi Qur'ani, tumewaweka hapo kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani. Na kama unavyoona mazingira yetu, vijana wanajitahidi, maua, ni shule ya wavulana lakini utaona kama vile kuna wasichana wanafanya kazi. Kwa hiyo, ni watu wanapenda maua, wanapenda mazingira mazuri, wanafanya kazi ya kutosha sana.
Na pale ndi sehemu ya kutolea udhu, sio?
Nisema kuchukulia udhu, lakini pia vijana wanapata muda wa kufua hapo nguo na nini.
Kuna video fulani vya kukaa vizuri vizuri. Tunaona sana kwenye zile hoteli zile za kitalii talii. Nimezikuta pia hapa shule. Hii ni kwa ajili ya nini?
Maarufu kwenye vyuo wanasema ni vimbweta, na sisi tumechukulia jina hilo ni vimbweta. Kwa hiyo hii sehemu ni vijana huwa wanapumzika hapo. Na wakiwa na masomo saa nyingine yale masomo ya option wanakuja wanasoma hapo, wakati wengine wanaendelea darasani. Wakati mapumziko wanakuja wanapumzika hapo, tukiwa na wageni wanapumzika hapo. At least inaleta picha fulani ya mazingira ya shule ambayo yanavutia.
Kuna sehemu nimeona kama shamba hivi kule, kuna vitu vimepandwa pandwa kule, vipi?
Hilo ni shamba la shule. Shamba la shule, vijana wanashiriki katika kupanda mboga. Mboga yote tunayokula shuleni niliyokuambia inapatikana hapo ndani.
Vijana wanalima wakiwa na wasaidizi wanawasaidia katika kupanda na kutunza mboga hizo. Kwa hiyo sisi kila siku hapa alhamdulillah tunapata diet ya mboga
Mboga fresh kabisa kutoka shamba.
fresh kutoka shambani.
Na sana mnapanda mboga gani?
Hapa tunapanda ile maarufu sukuma wiki, tunapanda saa nyingine zile cabbage, tunapanda tembele ziko pia vijana wanakula hapa, maboga, mboga za maboga yote yanapatikana hapa.
Nimeona minazi pia, nazi pia mnadondosha hapa?
Wanakula nazi na tumeweka mashine saa nyingine tunasaga nazi, wanakiwa kwenye maharage alhamdulillah wanasikia at least nao taste ya nazi kama nyumbani.
Kwa maharage ya nazi yanapatikana hapa?
Maharage ya nazi yanapatikana hapa.
Yaani mwalimu, natamani na mimi nije kuwa mwanafunzi nije kusoma hapa. Asante sana. Mtazamaji, unaweza kuona namna gani Al-Hikma Boys walivyojipanga. Ndani ya shule kuna mboga wanapanda hapa, kwa maana vijana hapa wanakula mboga smart kabisa ambao wanatoka shamba muda huo huo, lakini kuna nazi, watu wanakula vyakula vya nazi safi kabisa. Lakini vile vile mwalimu anatuambia kuna bakery pale ya mikate mnatengeneza wenyewe kabisa, sio?
Ndio, mkate tunatengeneza wenyewe hapa. Tunatengeneza wenyewe na mingine pia tuna supply katika shule yetu ile ya primary pale, wanapata mkate kutoka hapa hapa fresh kila siku.
Ile ambayo unaiona kule primary inatoka hapa
Tunatengenezewa hapa hapa kiwandani kwetu.
eh? Mashallah.
Kwa ajili ya shule tu. Kwa ajili ya shule zetu.
Asante. Hiyo sio kibiashara hiyo.
Biashara kwa ajili ya shule, matumizi ya shule. Kwa hiyo ina content zote za mkate, maana yake hakuna mapungufu, labda tumepunguza hichi na nini, unapata mkate fresh wenye kila kitu.
Na mtazamaji wa Kishki TV, mpaka hapa sina la ziada. Kumbuka leo nilikuwa hapa katika shule hii ya sekondari ya Al-Hikma Boys inayopatikana hapa Mikwambe katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo tumefika hapa kuzungumza na mkuu wa shule kufahamu mambo mengi kuhusiana na shule hii. Kama ambavyo tunafahamu, ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana kitaaluma katika jiji hili la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na leo tulikuja kufahamu siri ya mafanikio yao ni nini, lakini kuna mengi tumeweza kuyaona. Kumbe inawezekana zile mboga smart ambazo zinapatikana hapa, lakini pia jitihada kubwa ambayo imewekezwa na walimu kupitia support kubwa ambao wanaipata kutoka uongozi wa juu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation vimechagiza kwa kiwango kisichomithilika shule hii kuendelea kuwa bora zaidi. Lakini vya kubwa, mwalimu ametuhakikishia kwamba kwa uwezo wa Allah na mikakati walioipanga, wanataraji ubora huu ambao watu wanaoshuhudia wa Al-Hikma Boys unatarajiwa kuendelea kulingana na namna ambavyo wao wamejipanga. Kutoka hapa Kishki TV hatuna la ziada. Asante sana kwa wote ambao walikuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga, lakini director wa kipindi hiki alikuwa ni Gharub Muhammad. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.